Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, nikukaribishe ndani ya Dunia Duara katika nusu saa itakayokupa habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo. Ungana nami Ismail Wabughudha mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema waliokuwa watumishi wa umma walioondolewa kazini kwa kukosa vyeti vya kidato cha 4 watalipwa 5% ya mafao yatokanayo na michango waliochangia wakiwa kazini. Mwandishi wetu Hansa Mohamed ana undani wa taarifa hii.
Akijibu maswali ya papo kwa papo bungeni mjini Dodoma, Waziri Mkuu Majaliwa amesema hatua ya kuwalipa watumishi hao 5% ya mafao yanayotokana na mchango waliochangiwa wakiwa utumishini inafuatia msamaha uliotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan. Amesema kwa sasa kamati iliyoundwa na Rais kupitia Wizara ya Utumishi na Utawala Bora inaendelea kuchambua watumishi hao ili kuhakikisha kila anayestahili analipwa.
Agizo ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya msamaha aliotoa kwa wale wote waliokuwa wameondolewa kwenye utumishi, waliokuwa wametambulika kama wamegushi vyeti vya kidato cha 4 na wametumikia katika nchi hii, kwamba sasa tufanye mapitio tuwatambue. Lakini mbili, alitoa fursa za kuunda timu kutoka Wizara ya Rais Utumishi na Utawala Bora kwa pamoja na TAMISEMI ili kuwatambua wale wote waliotumikia kwenye nchi hii na kutoa agizo kwamba walipwe 5% ya pensheni walikuwa na mchango kwenye pensheni walikuwa wanachangia ili waweze kulipwa. Kwa hiyo tume ile itakapokamilisha kazi tutayatambua haya yote, idadi yao, alafu pia wangapi wale wote ambao wameweza wanastahili kupata hiyo 5% ya mchango walikuwa wanauchangia, lakini pia kuona makundi mengine na maelekezo yatatolewa. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameunda tume, naomba nisitoe majibu juu ya hilo, tuiache tume ifanye kazi yake, alafu tunani.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali haijakataza wakulima wa mahindi kuuza mazao yao nje ya nchi, lakini imeweka utaratibu wa kuhakikisha mahindi yanayozalishwa nchini yanatosheleza na ziada ndio inaruhusiwa kuuzwa nje kwa utaratibu maalum.
Kwa hiyo utaratibu ni huo, mkulima yeyote anataka kuuza nje atakwenda kwa mkuu wa wilaya kuomba kibali cha kupeleka nje, na kwa ofisi ya mkuu wa wilaya na afisa wetu wa kilimo ambaye pia anaangalia kiwango cha chakula na uzalishaji wake ziada. Kwa hiyo na hii pia anajua leo imeomba kibali cha tani 10, kesho tani 20, akijumlisha anajua kwamba tunafikia kile kiwango cha ziada ambacho tunacho. Serikali inaendelea kufuatilia eneo hili. Serikali inaendelea kufuatilia mwenendo wa masoko ya nje ili kuwaruhusu wakulima waliozalisha hapa ndani waweze kupata masoko pia nje. Huu ndio utaratibu ambao tunautumia.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Baraza la Habari Tanzania MCT limetangaza orodha ya waandishi 61 watakaoenda kuwania tuzo ya umahiri wa uandishi wa habari Tanzania wa mwaka 2021, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Aklem Kumbata ana undani wa taarifa hii.
Baada ya jopo la majaji 7 waliopitia jumla ya kazi 598 za waandishi wa habari zilizokuwa katika makundi 20 ya kushindaniwa katika tuzo za umahiri wa waandishi wa habari Tanzania EJAT 2021, imependekeza majina 61 ya wateule ambao kazi zao zimeonekana kuwa bora zaidi. Mkurugenzi wa Baraza la Habari Tanzania Kajubi Mukajanga na mwenyekiti kamati ya maandalizi ya EJAT 2021 amesema kuwa wateule watakabidhiwa tuzo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Weza kubainisha wateule 60. Wateule 60 ambao kazi zao zimeonekana kuwa ni bora kabisa. Jumla ya kazi mwaka huu zilikuwa ni kazi 598 na kati ya hizo ndio tumeweza kupata wateule 60, kati yao wanawake wakiwa 28 na wanaume 32. Tuzo zitafanyika tarehe 28 ya mwezi huu katika ukumbi wa Serena, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na ndiye atakayemkabidhi tuzo mshindi wa jumla, lakini vile vile Tutakuwa tuna mshindi wa tuzo ya maisha ya mafanikio katika uandishi wa habari ambaye naye atajulikana siku hiyo. Na
Kwa upande wake, Mwanzo Miringa, katibu wa jopo la majaji, amesema kuwa wakati wa uchakataji wa kuwapata wateule 61 hao wamekutana na changamoto mbalimbali kama vile baadhi ya waandishi kuzileta kazi zilizoripotiwa na chombo kingine.
Changamoto kubwa tulizokutana nazo ni kwamba watu hawazingatii sana yale masharti na vigezo vya kushiriki. Mtu analeta kazi ya mwaka 2020, mtu analeta kazi ya mwaka 2022 badala ya mwaka husika wa 2021. Kwa hiyo unakuta huyo hajawa makini katika kuleta ile kazi yake, anakurupuka tu na kuileta. Changamoto ya nyingine ilikuwa ni wanaoleta kazi kupitia CD, yani multimedia, kwenye CD au flash. Unakuta CD nyingi tu hazina content kabisa, hazina kitu, yani amebani lakini haijachukua kile alichokiweka.
Aidha, Mwanzo Miringa amesema kuwa kwa mwaka huu majina ya wateule kazi zao zimekuwa na ubora mkubwa ukilinganisha na mwaka jana 2020.
Mwaka jana walipatikana wateule 67, mwaka huu wako 61. Lakini mwaka jana kulikuwa na kazi chache, mwaka huu kulikuwa na kazi nyingi. Kulikuwa na ongezeko la kazi karibu zaidi ya 200. Lakini utakuta umakini wa majaji kutafuta kazi ambazo hasa zinaweza zikaoneshwa na kupewa tuzo, ndio maana zimekuwa hivyo, tofauti ya watu kama 6 kutoka mwaka jana mwaka huu. Na uhakika kazi ambazo zimepitishwa ni nzuri na zina ubora unaostahili.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Benki ya NMB kupitia taasisi yake ya NMB Foundation imetangaza kuanza kupokea maombi ya ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 na wale wanaoingia vyuo vikuu wanaotoka katika mazingira magumu. Mkurugenzi mtendaji wa benki ya NMB Ruth Zaipuna amesema kwa kuanzia ufadhili huo utatolewa kwa wanafunzi 200 na utahusisha ada, nauli, vifaa vya shule, fedha za kujikimu pamoja na bima ya afya.
Sasa leo ninayo furaha sana kuwajulisha kuwa tunafungua rasmi kuanza kwa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6, yani wanafunzi wa sekondari, lakini pia wanafunzi wa vyuo vikuu. Na hii kama nilivyosema inapitia sasa kwenye hii programu yetu ya Nuru Yangu Scholarship and Mentorship Program. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba leo tunafungua rasmi sasa kuanza kupokea maombi ya ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wale ambao wanategemea kuingia kidato cha 5 mwaka huu, lakini wale ambao wanategemea kuingia chuo kikuu mwaka huu kwa ajili ya masomo yao ya shahada ya kwanza. Kwa hiyo kupitia Nuru Yangu Scholarship and Mentorship Program, NMB Foundation tunaenda kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi ambao wanatoka kwenye mazingira magumu lakini wana uwezo. Wanafunzi wenye uwezo lakini wanatoka kwenye mazingira magumu. Na kwa kuanzia ufadhili huu mwaka huu tutatoa ufadhili kwa wanafunzi 200. Tunaanza na wanafunzi 150 wa kidato cha 5 ambao hawa sasa nadhani wataanza hivi karibuni tu kwenye mwezi wa 6 si wa 7 watakapofungua. Lakini wale wa shahada ya kwanza ambao wataanza pia, muhula tunaoongelea ni wa 2022 2023 kwa wote, wale wa kidato cha 5 na wale wa vyuo vikuu wanaochukua shahada ya kwanza. Lakini labda kifupi tu niseme mpango huu sasa utafadhili nini? Mpango huu utatoa ufadhili wa gharama za elimu kama ifuatavyo. Kwa wale wa masomo ya kidato cha 5 na 6, wanafunzi wa kidato cha 5 na 6, NMB Foundation itatoa ada, itatoa nauli, itatoa vifaa vya shule, fedha za kujikimu, bima ya afya, lakini pia tutalipa gharama nyingine zozote kama ambavyo zitakuwa zimeainishwa kwenye fomu za kujiunga na hizo shule. Kwa wale wanafunzi wa shahada ya kwanza wa vyuo vikuu, Tutatoa ada, tutatoa fedha za kujikimu, lakini tutatoa fedha kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Nadhani tunajua kwamba wanafunzi wa chuo kikuu huwa wanaingia kwenye mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo tutalipa hizo fedha. Na tutalipa gharama nyingine zote kama ambavyo zinatakiwa na chuo zitakazokuwa zimeorodheshwa na hivyo vyuo vikuu. Lakini pia tutawapa hizi vifaa mbalimbali vya shule na kompyuta, laptops, hizo wanaita kompyuta mpakato.
Serikali imekemea tabia za wachukua taarifa wasio waadilifu wanaochukua taarifa za kijiografia za sehemu moja kutolea taarifa kwenye eneo jingine, jambo ambalo linasababisha mfumo kutoa taarifa zisizo sahihi. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Kaspari Mmuya amekemea tabia hiyo katika ziara yake ya kukagua utekelezaji wa operesheni ya anwani za makazi katika wilaya ya Kilwa na Rufiji kwenye mikoa ya Lindi na Pwani. Amewataka wachukua taarifa hao wakague na kujiridhisha kuhusu taarifa za kijiografia, hasa pale inapotokea taarifa hizo kufanana eneo moja na jingine.
Vitu ambavyo nimejifunza wakati napokea taarifa ni changamoto ya kupata alama au la taarifa za kijiografia, ile ni GPS, Geographical Positioning System, zile data zake, kwa sababu wakati mwingine wale wanaokusanya taarifa wanashawishika kutumia GPS za eneo moja kutolea taarifa kwenye eneo lingine. Hii si sahihi. Lazima tukusanye taarifa za kijiografia kwa kila nyumba ambayo tunaenda kuitambua, kwa sababu zinatofautiana. Kwa GPS code au data zake lazima zichukuliwe kwenye eneo ambako taarifa zinatakiwa. Kwa hiyo ombi langu hili kwa wachukua taarifa wote Tanzania, tutumie taarifa hizi kwa kutoa taarifa sahihi kwanza kwa kila nyumba tunayokwenda au kila kiwanja. Tusimame tuchukue taarifa hizo za kijiografia, alafu ndo baadaye taarifa zingine tuziingize kwenye mfumo.
Aidha, naibu katibu mkuu Mmuya amewapongeza wananchi wa Kilwa na Rufiji kwa uelewa na mwitikio wao katika kutekeleza operesheni za anwani za makazi na umuhimu wake kwa sensa ya watu na makazi, na kuwaasa kujiwekea namba ya kudumu kwenye mageti au milango yao.
Kwa ujumla wake, zoezi hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Katika maana kuwa ilipita makadirio ya awali ambao waliyaweka kama 45,000 na kitu, sasa wamefaulu kwa asilimia 131.4 katika utambuzi wa maeneo wanayoishi watu, kwa maana nyumba pamoja na viwanja vyake. Lakini barabara nazo zilikuwa nyingi, mpaka sasa zimetambuliwa hizo 698 ambazo mpaka sasa nimeambiwa baada ya maboresho kwenda kuangalia kama kuna nyumba au mtaa umeachwa, wameniambia zote zimetambuliwa. Kwa maana yake wamefika asilimia 100 ya malengo yao.
Akizungumza kwenye ziara hiyo, mhandisi kutoka wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA, Agatha Mwangambate, amesema kwa awamu ya kwanza vimewekwa vibao vya barabarani katika barabara zote zilizosajiliwa.
Zoezi hili la uwekaji wa vibao vya makazi tayari tumeshalianza, na sisi tuna barabara 234 ambazo tayari zimesajiliwa. Kati ya hizo barabara 27 tayari tumeshaweka vibao. Barabara 207 bado vibao havijakamilika. Hata hivyo, zoezi la ununuzi wa vyuma kwa ajili ya matengenezo ya vibao tayari limekamilika. Tunatarajia mzabuni atawasilisha vyuma Ijumaa na kazi ya utengenezaji wa vibao itaanza mara moja, na tunatarajia hili zoezi litaisha tarehe 30 Mei.
Rajabu Msangi, Mlimani TV.
Kampuni ya Halotel imezindua kampeni yake ya Toboa na Halotel 4G ambapo washindi watajipatia fedha taslim pamoja na simu janja. Tupate taarifa zaidi.
Wakizindua kampeni ya Toboa na Halotel 4G katika kampeni kwa wateja wa Halotel kwa kujipatia zawadi kupitia matumizi ya mtandao, mkurugenzi wa biashara Halotel Abdalla Salumu amesema kuwa washindi 10 wa kila siku watajipatia fedha taslimu shilingi 100,000 na washindi watatu watazawadiwa simu janja.
10 kila siku ambao watakuwa wanajishindia zawadi za fedha taslim kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi 100,000. Kwa hiyo tutakuwa tuna shilingi 100,000 kwa wateja 10 kwa kila siku. Lakini pia tutakuwa tuna zawadi za wiki kwa muda hizo wiki 8. Katika kila wiki tutakuwa na zawadi za simu janja. Kwa maana tutakuwa tuna wateja watatu ambao watajishindia zawadi za simu, na mteja wa kwanza atapata zawadi ya iPhone 13 Pro Max, na mteja wa pili atapata zawadi ya Samsung S22, na mteja wa tatu atapata zawadi ya Samsung A72. Kwa hiyo hizi zawadi zitakuwa zinatolewa kila wiki, zawadi za simu, lakini kama nilivyosema awali, kila siku tutakuwa na washindi 10 ambao watajishindia zawadi za fedha taslimu.
Aidha, Sakina Makambo, mkuu wa kitengo cha masoko Halotel, amewataka wateja wa Halotel kuendelea kutumia mtandao huo ambao kwa upande wa internet umekuwa na spidi kubwa.
Halotel tunazidi kuongeza minara yetu ya 4G na lengo letu kubwa ni kuenea Tanzania nzima. Kama slogan yetu inavyosema sasa hivi, chagua spidi, chagua Halotel 4G. Kwa hivyo kama wewe ni mpenda spidi, kama wewe ni mpenda mtandao mzuri, then Halotel 4G ndio inatakiwa liwe chaguo lako.
Naam, na taarifa hiyo inatupa wasaa wa kuangazia habari za kimataifa ambapo zaidi ya wapiganaji 900 wa Ukraine ambao walikuwa wamekwama katika kiwanda cha chuma katika mji wa Mariupol wamepelekwa katika kambi ya gereza katika eneo linalodhibitiwa na Urusi. Undani wa taarifa hiyo na nyinginezo nyingi, tuungane naye Rajabu Msangi.
Urusi iliwaamrisha wanajeshi kujisalimisha kama sehemu ya mkataba ulioafikiwa na pande zote kama njia ya kuyaokoa maisha yao, huku ikiripotiwa kuwa kulikuwa na uhaba wa chakula na maji katika kiwanda hicho kwa wiki kadhaa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, alisema kwamba wanajeshi 959 walikuwa wamejisalimisha kwa Urusi. Kati ya wanajeshi hao 521 walikuwa wanatibiwa majeraha na waliosalia walipelekwa katika kambi ya zamani ya jela katika eneo linalodhibitiwa lililopo katika jimbo la Donetsk. Kulingana na shirika la habari la AFP, Wizara ya Ulinzi katika mji wa Kiev ilisema kuwa ina matumaini ya kuwa kutakuwa na utaratibu wa kubadilishana na kuwahamisha mashujaa hawa wa Ukraine haraka iwezekanavyo. Wakati Ukraine ikisema inatumai kuwarejesha nyumbani askari hao kupitia mpango wa kubadilishana wafungwa, Urusi imetishia kuwafungulia baadhi yao mashtaka ya uhalifu wa kivita. Wakati huo huo, mwanajeshi wa kwanza Mrusi aliyekamatwa na kufikishwa mahakamani na Ukraine kwa mashtaka ya uhalifu wa kivita amekiri kuwa na hatia ya kumuua raia mmoja na huenda akapewa kifungo cha maisha jela. Na rais mteule wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud anasema serikali yake italenga masuala ya haraka ikiwa ni pamoja na usalama kwa uchumi, uthabiti wa kisiasa na ahueni ya madeni katika kipindi chake cha siku 100 za kwanza madarakani. Rais huyo alichaguliwa Jumapili kwa mara ya pili akimshinda kiongozi aliyepo madarakani Mohamed Abdullah na kurejea madarakani baada ya kuhudumu kama rais kutoka mwaka 2012 hadi mwaka 2017. Miongoni mwa changamoto kubwa zinazomkabili rais huyo ni kupambana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab lenye uhusiano na kundi la Al-Qaeda ambalo limeongeza mashambulizi yake mjini Mogadishu katika miezi ya hivi karibuni. Rajabu Msangi, Mlimani TV.
Asante sana Rajabu Msangi na mkusanyiko huo wa habari za kimataifa unatupa wasaa wa kwenda mapumziko mafupi. Tukirejea tutaenda viwanjani kupata habari za kimichezo. Naam, umetimia wasaa wa habari za kimichezo na zikiwa zimesalia takribani mechi 6 kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Tumezungumza na mchambuzi wa masuala ya kimichezo Athman Mbegu, na yeye amepigia upatu kuwa timu ya Yanga itaenda kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu.
First priority tunaweza kuwapa Yanga sababu ndio ambao sasa hivi wanaongoza ligi, wana pointi 60 kwa 50. Sasa kwa sasa hivi kusema Yanga anaweza kupoteza michezo mitatu kwa haraka haraka na kiu ya ubingwa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunawapa asilimia kubwa, kwa mimi nawapa asilimia kubwa sana Yanga kutoa ubingwa. Ligi ya mwaka huu unaona kwamba imekuwa nzuri na tumetofautia kidogo na miaka iliyopita. Nimeona kuna utaratibu kidogo ambao nimeuona kama uko tofauti, marefali wamefanya kazi japokuwa kuna mapungufu, lakini ni mapungufu ya kibinadamu yanarekebishika. Ligi ya mwaka huu ilikuwa nzuri na kikubwa ni kwamba unajua, tuwaambie tu wenye nani vilabu vyetu wajirekebishe, ili swala la kuona kwamba Simba na Yanga ndio wenye ligi yao, hebu tulifute, kwa sababu tunaanzisha timu kwa niaba ya kuja kucheza mpira. Lakini mpaka leo hii unakuja kukuta bado timu zinakuwa zina heso kupata matokeo, zingine zinakuja mtu anaambiwa mpaka leo hii ana pointi 18, sio na mtu ana pointi 19.
Hili tuliondoe. Simba amecheza mashindano ya kimataifa, anakuja hapa anafungwa, bado mtu anakaa anamsubiria Simba mpaka leo Simba anakuwa nafasi ya pili. Hivi vilabu vingine vinafanya kazi gani na wamesajili wachezaji? Sijaelewa kwa nini hili swala kila mwaka linakuwa hivi, Yanga wa kwanza, Simba wa pili. Kidogo mwaka huu naona Azam wamempiga mweleka, sasa hivi yuko nafasi ya 5. Hebu ningeomba kutoa rai kwa vilabu vyetu, tujaribu kidogo kubadilika, tuweke nia ya kweli hasa. Maana naona kama vilabu vyote vinacheza, lakini wanajua sasa kule juu wakubwa ndio ni wale wale. Sasa sijaelewa tatizo ni nini.
Naam, na taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Ismail Bugdha, mpaka wakati mwingine, kwa heri.